Dr. Selemani Jafo oye! Kazi na utu. Mheshimiwa Mbunge, sasa nikisema karibu kama nakosea hivi, lakini kwa sababu tulikuwa likizo ya kuzunguka kuomba ridhaa na sasa umerejea, nafikiri neno karibu linafaa. Karibu tena na tena Kisarawe. Mimi binafsi kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia afya njema na leo tumekutana. Nianze kwa kukupongeza sana kwa kazi kubwa uliyoifanya, maana kwa wale ambao walikuwa wafahamu, Mheshimiwa mbunge wetu katika kuomba ridhaa alikuwa na staili ya tofauti, na ilifanya hata mimi baadaye nikaikopi namna gani natakiwa nitafute kura. Tunafahamu mbunge walau kama angeshuka sana basi ni kwenye tarafa, kata, lakini mheshimiwa mbunge wetu katika kuomba ridhaa ya wanakisarawe alishuka kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji. Ni kazi kubwa sana umeifanya mheshimiwa mbunge, hongera sana. Hata yale matunda ya kura nyingi ambazo umezipata ni kutokana na jitihada kubwa uliyoifanya. Mimi binafsi na kwa niaba ya madiwani wenzangu nikuhakikishie tutakupa ushirikiano wa hali ya juu. Tumeomba kura za Mheshimiwa Rais kwenye kata zetu, tumeomba kura zako, tukaomba na za kwetu, na wanakisarawe wakatuelewa. Ulishatuambia mitano hii itakuwa ya mchaka mchaka. Binafsi nimejiandaa kwa mchaka mchaka huo, na hapo ukaniuliza unakutana lini na watumishi? Mimi bado kukutana na watumishi kwanza. Mimi nimeanzia chini kule ambako ndiko ambako kunasababisha manunguniko wakati mwingine, na sisi viongozi pengine kuchukiwa, lakini kwa sababu tu tuna watendaji kule chini wafungui ofisi, tuna watendaji kule chini hawafanyi majukumu yao, na mwisho wa siku inamlazimu mwananchi atoke umbali mrefu aje wilayani hapa. Kwa nikishazunguka huko chini ndo nitarudi nikija sasa na ya kwangu ambayo nimeyabaini huko chini, na mimi pamoja na kaimu mkurugenzi, afisa utumishi na jopo hili la watumishi, namna gani tutakwenda. Nikupongeze kwa busara zako, ukaona hili pia lifanyike. Ukaribishe tena na tena, nisiwe mzungumzaji sana, kikao hiki ni chako. Karibu sana mheshimiwa mbunge, kwa namna ambavyo unaona inafaa, maana mezani kwa kaimu mkurugenzi, katibu hakuna ajenda, ajenda unazo wewe. Karibu tuongoze namna gani tutakwenda kwenye kikao hiki. Kisarawe.
Mbona mmepoza sana? Au pozi la Jumatatu sio eh? Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri, mimi naitwa Mwalimu Nyahoni Mahumbwe, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Kisarawe. Mheshimiwa Mbunge, nilipokea simu yako juzi ukiwa na shauku kubwa ya kuongea na watumishi hawa, ukasema nataka uwashukuru, lakini pia waombe wakupe ushirikiano. Siku zote ombi la mkubwa ni maelekezo. Nilipokea na nilicommunicate na wenzangu, na leo tuko pamoja ukumbini kukusikiliza. Sisi naomba niahidi kwako mbele ya wenzangu, tutakupa ushirikiano kwa 100%. Wewe unatokana na Chama cha Mapinduzi, chama tawala kilichounda serikali. Mlipita kwa wananchi mkiomba ridhaa ya wananchi mkiwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, na mmeweka mkataba na wananchi mkaingia madarakani. Watekelezaji wa ule mkataba ni sisi watumishi wa serikali. Kwa hiyo tuko tayari mchana hata usiku kutumika ili mradi kuwaletea wananchi maendeleo na kukidhi ahadi na matakwa ambayo mliahidi wakati kinadi Chama cha Mapinduzi. Lakini mimi binafsi nina historia ndefu na wewe katika kushirikiana. Nikiwa mkuu wa elimu sekondari, nikiwa mgeni kabisa katika Kisarawe, ulinipigia simu. Kabla ya simu nilitumia message WhatsApp, ukaniuliza hii shule ya Selemani Jafo iko mkoa gani? Nilipata wakati mgumu, nilikuwa mgeni, lakini nikawapigia simu wenzangu wakaniambia iko mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe, mbunge wake ni Selemani Saidi Jafo.
Lilikuwa ni swali gumu sana kwangu. Ni kwa nini? Kwa sababu matokeo yaliyotoka kipindi kile hayakuendana na ukubwa wa jina la Dr. Selemani Jafo. Hayakutenda haki kwa wananchi wa kata ya Mihingo na wananchi wa Kisarawe kwa ujumla. Lakini ukanitia moyo, ukaniambia ili tufanye vizuri nifanye nini? Nikamwambia mheshimiwa, wanafunzi wale wanapaswa tukae nao hostel, tuwahudumie kwa ukaribu zaidi. Na ilikuwa ni mwezi Januari nakumbuka. Wakati huo haukuwa na bajeti yoyote inayoendelea. Ukaniambia basi mimi nitapambana ndani ya mwezi mmoja na nusu hivi nitakuleteni fedha tujenge mabweni. Mwezi wa tatu, Mheshimiwa Mbunge, tulipokea shilingi milioni 284 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni mawili na madarasa mawili, na kazi inaendelea, ipo hatua ya umaliziaji. Juzi nimewasiliana na wewe ukiwa South Africa, nikiwa nakupa mrejesho wa kazi tunazozifanya idarani. Nikakwambia tumeomba kupandisha hadhi shule tu, shule ya Selemani Jafo iwe shule ya boarding wavulana, ibebe wavulana wanaofanya vizuri sana Kisarawe katika halmashauri ya Kisarawe wenye alama za juu. Lengo tuweze kuipa hadhi shule, lakini pia jina la Jafo liendelee kung'ara vizuri. Nikakurushia na barua ya maombi tulioifanya ukapokea. Lakini vile vile tumeiombea Maneromango Sekondari kupandishwa hadhi. Ndugu zangu, ninasema haya kwa sababu nilikuwa sekondari, nilikuwa na ratiba ya sekondari. Kwa hivyo nilikuwa na upendeleo fulani na sekondari yangu kabla sijaanza ukaimu. Yote nikakutumia ukapokea, lakini ukawa umeahidi kuyafanyia kazi. Na juzi umenitumia message, yale maombi yote niliyokuletea na mengine ya kwako mwenyewe umeyatuma serikalini na mtu ameyapokea, na ukanikopi yale majibu ya yule afisa aliyeyapokea. Siwezi kutaja hapa, mchakato unaendelea vizuri. Na yasema hayo kama ushuhuda kwa watumishi wenzangu, wanapokuwa wanachangia mada, kwanza watakusikiliza, utawapa nafasi ya kuongea, basi wajue wanaongea na mtu wa namna gani, mtu anayechukua hatua kwa wakati. Nimewaambia asubuhi wenzangu ofisini kwamba tunakutana Mheshimiwa Mbunge leo, tupeleke kilio chetu, ndio itakuwa pona ya Kisarawe. Nisiwe mwongeaji, kikao cha kwako. Naomba nimtambulishe mwenyekiti wangu. Mwenyekiti wangu anaitwa Aidan, Wakili Aidan Kitale, ni diwani wa kata ya Kiluvya, lakini ndiye mwenyekiti wetu wa halmashauri. Ana maono makubwa, naamini ametutangulia tulio wengi. Watumishi wenzangu, tunaenda kisasa. Kwenye hotuba ya Mheshimiwa mwenyekiti baada ya kuchaguliwa, alitupa dira yake kwa muda mfupi sana. Naamini tuliokuwepo tulimsikiliza. Naomba nikuhakikishie ile hotuba yako haikuishia ukumbini. Mimi na wenzangu tuliipokea, tutaichakata kwenye idara husika. Kila aliyeguswa na ile hotuba ataichakata, na mwisho wa siku tutakuja kupeana majibu juu ya nini ulichokisema na sisi kama management tumefanya nini. Kwa hayo mengi ama machache, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa mwenyekiti awasalimie na kisha atamwalika mbunge aweze kuongea sisi. Mwenyekiti, karibu sana.
Wa habari mabibi na mabwana, habari za mchana tena. Naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya kaimu mkurugenzi mtendaji kukukaribisha Mheshimiwa mbunge pamoja na mwenyekiti wetu wa halmashauri katika kikao hiki ambacho umekiomba ukutane na watumishi ili uweze kupata changamoto lakini na maono pamoja na maombi yetu ambayo utatusaidia kuyapeleka katika mamlaka zako ili yaweze kutekelezwa, lakini vile vile na kujitambulisha tena kwa mara pili baada ya kupata ridhaa kutoka kwetu wananchi wa jimbo la Kisarawe kuendelea kututumikia tena, lakini na kumtambulisha mwenyekiti wako wa halmashauri ambaye ni mteule pia na kaimu mkurugenzi, lakini na kuwatambua watumishi ambao wapo wanapatikana katika halmashauri ya wilaya ya Kisarawe. Nikukaribishe sana Mheshimiwa mbunge pamoja na mwenyekiti wetu wa halmashauri. Baada ya kusema hayo, naomba